Mkuu wa shule Nachingwea Sekondari, Halmashauri ya Wilaya Nachingwea, shule ya sekondari Nachingwea. Taarifa ya maendeleo ya mradi wa ujenzi wa shule mpya kata ya Nachingwea. Utangulizi. Shule ya sekondari Nachingwea tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 ilipokea kiasi cha fedha shilingi milioni 560,552,827 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari kata ya Nachingwea. Hali ya mradi. Mradi ulianza kutekelezwa kwa kushirikisha jamii kusaidia kazi mbalimbali za mradi. Mpaka sasa mradi upo katika hatua mbalimbali. Moja, madarasa. Madarasa yote 8 yapo katika hatua ya umaliziaji. Maabara zote 3 zipo hatua ya umaliziaji. Matundu ya vyoo, matundu yote ya vyoo yapo katika hatua ya umaliziaji. Mashimo yote yamechimbwa na yamejengewa. Jengo la utawala hapa tulipo lipo katika hatua ya umaliziaji kama tunavyoliona. Lakini jengo la kompyuta lipo katika hatua ya linta. Maktaba lipo katika hatua ya kupandisha kuta. Matumizi. Mpaka sasa mradi umetumia kiasi cha fedha shilingi milioni 325,606,490 kwa ajili ya malipo ya fundi awali na ununuzi wa vifaa vya ujenzi. Hivyo mradi umebakiwa na kiasi cha shilingi milioni 234,940,337 ambazo tutaendelea kununua vifaa kwa ajili ya kumalizia mradi na kumlipa fundi.
Wa chama chetu wa kata ya Nachingwea, natambua uwepo wa viongozi wa kata akiwemo katibu na wajumbe wa kamati ya siasa, lakini pia matawi yote, mwenyekiti wa kitongoji, lakini pia na viongozi wengine tuliowakuta hapa, katibu wetu mwenezi wilaya ya Nachingwea, wataalamu kutoka kwenye ofisi ya mkurugenzi, lakini pia na watu wote. Kwanza tumekagua mradi, tumeridhika na namna ambavyo utekelezaji wa mradi huu unaenda na majengo tumeona na ubora wake tumeridhika. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wasimamizi wote wa mradi huu. Kazi kubwa wamefanya hapa, na unaona kwa kweli fedha ambayo tumepewa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan hapa imefanya kazi na imetendewa haki. Tambua uwepo wa mkuu wa shule ya Nachingwea Day ambaye ndio msimamizi wa mradi huu kwa eneo hili, lakini pia na mtu wa fedha, mwalimu ukimuona hata sura yake tunajua kwamba hapa hata sumu haipotei. Na kwa kweli uadilifu ni jambo jema, na hapa mimi nimeridhika kama mwakilishi wa wananchi, nimeridhika na namna mradi huu unavyotekelezwa kwa viwango, lakini ikienda na thamani halisi ya fedha. Tumeona hapa mradi umetekelezwa kwa kiasi hicho, lakini fedha ambayo mpaka sasa haijatumika. Ni matumaini yangu kwamba mradi huu unakwenda kukamilika kabisa. Na niwapongeze pia viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii, wameendelea kusimamia mradi huu. Na yako mambo ambayo hawayajui na wale wasioyajua wayafahamu. Kata hii ya Nachingwea diwani ni kutoka upinzani, na ndugu zangu, maendeleo hayana chama, maendeleo hayana chama. Ni aibu hatujamkuta hapo huyo diwani. Maana yake ni yeye kwamba amekwenda likizo na maendeleo, amekwenda likizo na maendeleo. Lakini sisi tunashukuru, sasa tunajivunia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi hapo umekuwa kwa vitendo. Na hata mimi wakati nimemaliza bunge la budget lililopita tulirudi na shule 5. Moja ni hii, lakini nyingine iko pale Chiumbati, nyingine iko Mtua, na mbili za msingi kwa maana ile ya Marambo na Ruponda.
Kama mbunge ningeweza kushauri mamlaka tupeleke kwenye kata nyingine, kwa sababu ziko kata nyingine ambazo hazina sekondari. Lakini tukasema hapa Mheshimiwa Rais hapa alipata kura nyingi hapa. Mimi kama mbunge nilipata kura nyingi hapa. Hapa bado CCM inaheshimika hapa. Tuliamua kuleta hiki kitu kizuri hapa ili kisaidie wananchi, lakini ukizingatia pia wingi wa wahitaji kwenye kata hii ya Nachingwea. Baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kuweka jiwe la msingi kuonyesha kuridhika na mradi huu na namna unavyotekelezwa. Lakini mwishoni, kwa sababu hapa hakuna diwani, tutamuomba mwenyekiti wa kata hapa aseme neno lolote. Na hii ni fundisho sasa, tunakwenda kwenye mwaka wa uchaguzi. Hii ni fundisho kwamba mwaka huu kuna jambo letu. Hii shule kubwa imekuja hapa ni mapenzi ya dhati ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na zawadi pekee ya Wananachingwea kuifanya ni kumpa kura za ndio nyingi. Hatuna mashaka na ushindi wa CCM kwa sababu ina mapenzi na mashabiki wengi na tunaungwa mkono, lakini tunataka ushindi wa kishindo. Kwenye halmashauri zingine watu wanashindana nani ataongoza kwa kura nyingi. Na mimi huwa natamba kwa wenzangu na waambia wilaya yangu ya Nachingwea itaongoza kwa kura nyingi kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Utekelezaji wa ilani oye! Asante sana. Sasa niko tayari kwa
Jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari kata ya Nachingwea limewekwa leo tarehe 4 mwezi wa 4 2025 na Mheshimiwa Dr. Amandus Julius Chinguile, mbunge wa jimbo la Nachingwea.
Kata ya Nachingwea mjini, tungependa kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwanza kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa taifa wa CCM kwa kutuona na kutuletea fedha kwa ajili ya mradi huu mkubwa kabisa wa shule ya sekondari ya kata ya Nachingwea mjini zaidi ya shilingi milioni 560, na hiyo kuwezesha vijana wetu wanaohitimu mafunzo ya elimu ya msingi katika shule zetu mbili za Tunduyaleo na Kaloleni kupata urahisi wa kupata elimu ya sekondari katika eneo la karibu kabisa na makazi yao. Na hiyo ni katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaagiza kila kata moja ya serikali kuwa na shule moja ya serikali. Tunashukuru sana. Lakini pili, tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge Daktari Amandus Chinguile kwa namna ambavyo amekuwa akijenga hoja, ambavyo amekuwa akijenga ushawishi na kuhakikisha kwamba serikali kuu inatenga fedha kwa ajili ya shule ya sekondari hizi kwenye kata zote za Nachingwea ambazo hazijabahatika kuwa na shule ya sekondari. Hongera sana Mheshimiwa mbunge.